Leo tunaenda kujifunza jinsi ya kutumia program moja inaitwa PocketBook. Ni program ambayo inakusaidia wewe kukusomea kitabu chochote unachohitaji, lakini kiwe kitabu cha Kiingereza. Ni program ambayo inasaidia sana kwa watu ambao wanapenda kusoma vitabu. So, hii ni kuonyesha jinsi ya kupata hicho kitabu, hiyo program. Unaandika pale PocketBook kwa ndicho hapo, basi unabonyeza pale. Mimi tayari nisha install, kwa labda nitafanya tu update. Lakini ni moja ya program ambayo ni nzuri sana. Inasoma vitabu vya format ya PDF, EPUB, FB2, Mobi na audio. Basi itafute hiyo program, itakusaidia sana katika usomaji wako vitabu. Kuna wengine wanasoma vitabu kizima ndani ya siku mbili tatu na wameshakimaliza. Ni kwa njia hiyo. Kwa wiki anza kusoma vitabu vitatu. Kwa mwaka anza kusoma vitabu 150. Na inasaidia wewe mwenyewe kama wewe, kunawezekana ukamaliza kitabu kimoja labda kwa mwezi mzima. Kwa mwaka utasoma vitabu 12. Sasa mwenzako anasoma vitabu 150 kwa mwaka hutamkuta. Jitahidi, inawezekana. Basi twende tukiangalia jinsi inavyofanya kazi. Leo tunakujifunza jinsi ya kutumia program moja inaitwa PocketBook. Ni program ambayo inakusaidia wewe kusomea kitabu chochote unachohitaji, lakini kiwe kitabu cha Kiingereza. Ni program ambayo inasaidia sana kwa watu ambao wanapenda kusoma vitabu. Hata ukiwa njiani kwa wewe unaweza kuitumia. Kwa mfano, nitajaribu kuonyesha hapa sehemu moja baada ya nyingine.
Stop blaming your family for your poverty. You can't hire someone else to do your push-ups for you. Jim Rohn. One day, I was talking to a mother in her 40s. She told me, I was born in a poor family. My father is poor, my mother is poor, our grandparents are poor, all our uncles and aunts are poor, even our dog is poor, that's why I'll be poor forever. I shook my head and said, there's a slight problem with your logic. Do you know who else can say the exact same story? Who? She asked.
Kwa hapo unaweza kama kuchagua kwamba isome kwa spidi gani, unabonyeza kile kitufe pale. Hapa tutakuwa spidi ya chini sana. Kwa hiyo kama kuongeza spidi labda ikawa hapo, alafu karuhusu ukaendelea kusoma.
Even worse, at one point, they couldn't speak our language. These three men started with manual labor, and except for Henry Sy, who finished in Far Eastern University, the other two couldn't even finish college. Henry Sy, a penniless 12-year-old boy when he arrived on the shores of the Philippines, is now owner of the Sum Empire and the 14th richest man in Southeast Asia. Lucio Tan, who at one time owned nothing else but the shirt on his
Kwa ukiona spidi hiyo ni kubwa sana, basi unaweza kama kustop alafu kaipunguza. Labda hapa nani katikati kabisa, medium.
John Gokongwei, former market vendor and bodeguero, is now head of JG Summit, the largest conglomerate in the Philippines. If you want to get out of poverty, nothing can stop you, not your corrupt government or your family lineage. Stop blaming your family for your poverty. Truly rich principle, if you want to get out of poverty, nothing can stop you, not your corrupt government or your family lineage. Learn to live a fantastic life. Log.
Kwa namna moja au nyingine, hii program itakusomea kitabu chote unachohitaji kusoma. Na mimi nimejaribu mara nyingi vitabu vingi vya Kiingereza, nasoma tu vizuri sana. Kwa hiyo ni sehemu ya wewe kuendelea kujiongezea maarifa, na vitabu vingi vinapatikana tu bure online. Kwa hiyo ukisha download basi unaweka kwenye simu yako, unaweka earphone zako, umechoka kusikiza muziki, basi unasikiliza vitabu kutoka sehemu, unasikiza mawaidha ya waandishi mbalimbali kutoka kwenye vitabu mbalimbali. Itakuongezea taaluma kubwa sana. Asante na karibu.